Anko kama anko wake Paula, lakini ni Juma Lokole ameifungukia rasmi ishu inayoendelea kati ya Paula na Rayvanny, kwa maana sintofahamu imekuwa ni kubwa ama maswali yamekuwa ni mengi mara tu baada ya Rayvanny kuonekana kwamba amemposti Paula kupitia kwenye Snapchat yake, lakini pia hata kupitia kwenye Insta story yake pande za Instagram pale aliweza kumposti Paula huku akiweka vi-emoji vya kopa, tena vile ambavyo vinawaka moto, yani kama ni penzi basi limekolea, yani penzi liko shata shata, yani kama huba ndo limekolea nazi kwa wakati huu. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba mambo yakiwa yanaanzaga huwa ni moto kweli kweli, lakini baadaye mnapozoeana zoeana kuna vitu ambavyo vinapungua. Alafu hawa watu tayari walishafikia kwenye stage fulani hivi, alafu wakaja wakaachana. Kwa sasa hivi ni kama wameanza upya licha ya kwamba wanaendelea. Jamani, si maneno yangu bali ni maneno yake Juma Lokole. Kuna vitu ambavyo amevizungumzia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Paula, na bila shaka hiki ni kitu ambacho ulikuwa ukisubiri kwa hamu kukisikia ama kupata uhakika ama kujua ni kitu gani. Je, ni wimbo ambao unakuja? Kwa maana wasanii wengi sana nowadays wakiwa na jambo lao mbele, basi kuna attention fulani ambako wanakitafuta ama wanakafanya limradi tu kuweka mvuto wa kitu fulani, ama unaelewa, yani kwa maana ya kwamba ili itakapokitoa basi kiwe sehemu ambayo, yani kiwe katika wakati ambao yeye ndo anahiti ama ana trendi kwa wakati huo. Na ndio maana hata kwa Diamond Platnumz na Zuchu kuna wengine wanafikiria hivyo kwamba kuna wimbo ambao unatolewa hivi karibuni, na ndio maana wanafanya hivyo ili kutake ile attention na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa Paula na Rayvanny ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ilhali juzi kati tu hapa Paula alionekana na baby mama wake ambaye Faima, walienda kule Mbeya, kulikuwa na msiba wa kaka wa Rayvanny, tukaona namna ambavyo ameenda. Sasa wengi wakawa wanajiuliza, na maana Paula, ina maana sasa hivi Faima ni mtu ambaye yani yuko sana na nani, na huyu I mean na Rayvanny, kutokana na kwamba haiwezekani eti mtu usiwe naye kwenye mahusiano alafu ikatokea mambo ya kifamilia kama hayo naenda naye. Alafu kule tulimuona namna ambavyo Faima akiwa karibu na ile familia ya Rayvanny nini, kwa ni kama alimuheshimisha hivi na kuona kwamba wewe ni mtu wangu, ni mpenzi wangu, ni mama mtoto wangu, kwa hiyo msiba huu unatuhusu wote, unaelewa. Kwa hiyo watu kupitia ile wakaamini kabisa kwamba Faima pamoja na Rayvanny kweli kabisa wamerudiana na ni wanafamilia, na ukizingatia pia kuna habari zinazomhusu Faima kwamba ni mjamzito and ikawa inahisiwa kwamba ule ujauzito ni wa Rayvanny kwa sababu ilikuwa hivyo, yani kwamba ni kipindi ambacho walikuwa wamerudiana licha ya kwamba wenyewe hawajawahi kuweka wazi mpaka leo hii, lakini ilikuwa ni hivyo. Sasa imekuwaje Rayvanny tena kumposti Paula? Hilo ni swali ambalo wengi wakawa wanajiuliza leo bana, kupitia kipindi kile ambacho anafanya Juma Lokole pale na kina Eris Kitana, kina Dida, kama anko wa Paula ambaye ni Juma Lokole ameweza kuweka wazi kitu ambacho kinaendelea, na yeye ni kama amefunguka rasmi. Of course ametoa taarifa rasmi ya kwamba wawili hawa wamerudiana. Yani ile Bonnie na Clyde sasa hivi tutaisikia kwa sana tu, ni majina ambayo hakika tulikuwa tumeyamisi pia, na ni bondi ama walikuwa kwenye mahusiano ambayo watu wengi sana walianza kuwapenda. Nguo walikuwa wanavaa sare bana, walikuwa wakienda huku na yani hivyo, yani walikuwa na maisha fulani hivi amazing, unajua, na wengi wakawa wanasema kwamba wanapendezana licha ya kwamba Paula ni mdogo kwa Rayvanny, lakini ndio hivyo basi, unaelewa. Kwa Juma Lokole ameweka wazi, yani penzi limenoga upya na upya wake, kwa maana ya kwamba Rayvanny na Paula wamerudiana tena. Jamani, kuna mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba inaweza ikawa hivi, lakini mara nyingi sana nilivyokuwa nakuletea story hapa za kuhusiana na Rayvanny, kuhusiana na penzi lao hawa watu mpaka kuvunjika, nikasema kabisa moja kwa moja sababu kubwa ni Harmonize, kwa sababu kwa vyovyote vile yani hawa watu wameachana wakiwa bado wanapendana, hakuna namna. Na hiyo yote ni kwa sababu Paula alikuwa hataki kumuumiza mama yake, kwa maana kwamba mama umerudiana na Harmonize, mimi nikiwa mbali na wewe mama yule atajisikia vibaya, na ndio maana Paula akaamua kujisacrifice kwa mama yake kwa kuliacha penzi lake, kwa kumwacha Rayvanny mpenzi wake ambaye kwa vyovyote vile hawezi eti akakaa pale afu baba mkwe wake awe nani, awe ni Harmonize. Ni vitu ambavyo havieleweki, yani havieleweki kabisa, unaelewa. Japokuwa Harmonize naye akawa anasema kwamba mimi nakupokea kama mkwe wangu nini, ni marafiki, tukutane tuongee, lakini vitu ambavyo Harmonize alishindwa kabisa Rayvanny alishindwa kabisa kuvivumilia, na tukaona ikambidi Paula aweze kuachana na Rayvanny. Sasa hivi bana Rayvanny, I mean Harmonize ameshaachana na Kajala. Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea kama sio majeshi kurudi upya bana, kama mtu sio kurudi kwa mwandani wake? Kwa ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuachana na Kajala imekuwa ni fursa kwa Rayvanny na Paula kurudisha majeshi ama kurudisha penzi lao. Mambo hayo jamani. Leo hiyo Juma Lokole ambaye unafahamu hata kipindi kile walivyokuwa na mahusiano wa watu, yeye alikuwa ni mtu wa karibu sana, alikuwa anawafagilia sana, na hata kitendo cha Kajala kuwasaliti kwake ilikuwa ni kitu kibaya, na akasema huyu anachokitafuta atakipata. Na ni kweli kuna mambo ambayo Juma Lokole aliyatabiri na kwa sasa yameonekana kwamba ataondoka tu, amefuata pesa nini, mambo mengi sana ameyaongea. Kwa hiyo kumbe ule ukaribu kati ya Paula na Juma Lokole mpaka sasa bado upo, unaelewa, licha ya kwamba kipindi kile ulikuwa umepotea potea nini. Kwa hiyo issue ndo hivyo jamani. Lakini pia Juma Lokole anajaribu kutueleza kwamba aliongea na Paula na kuna vitu ambavyo alimwambia kwamba kwa sasa hivi amerudi kweli, ila kuna namna fulani hivi, yani amerudi lakini anashikilia, yani anashika, anacheza mechi yake kikamilifu kabisa kwa uhakika. Yani safari hii ni kibambati, kwa maana ya kwamba hawezi kubishana na mwanamke mwenzake. Yani hata kama Faima akija huko kwake atacheza pati yake, na yeye vile vile akienda huko acheze pati yake, yani hawezi kumuongelea mtu yoyote. Shida ni kwamba Faima anakuwa anamuongelea sana nani? Paula. Yani sasa hivi we subiri tu, utaanza kusikia bana, utaanza kusikia kwamba Faima ameanza kuposti vifumbo, mafumbo mafumbo, ndo kitu ambacho anakizungumzia Paula kwamba Faima ni mtu ambaye ananiongelea mimi sana, wakati mimi mbona simuongelei. Kwa sasa hivi Paula anasema kwamba yeye ataplay part yake, atacheza mechi zake kikamilifu kabisa na wala hataki kumuongelea mtu na hawezi. Kwa hiyo atajinyamazia kimya. Lakini all in all ndo hivyo, Juma Lokole ametujuza hapo kwamba Faima tayari ameshapigwa chini na sasa hivi yule Paula ndiye ambaye amerudi kwa Rayvanny, na ile posti ambayo ilikuwa imepostiwa pale ni kwamba tu Rayvanny ameshindwa yeye mwenyewe kuvumilia, unaelewa? Yani alishindwa kuvumilia kabisa kabisa, kaona aweze kuposti ile, lakini ni kama miezi miwili hivi hawa watu wamerudiana. Wanajaribu kutuambia kwamba penzi limerudi ni kama miezi miwili. Hata ile posti ambayo tulikuwa tunaiona kipindi kile Faima na Rayvanny wakienda kule Mbeya, pale tayari Rayvanny alikuwa amesharudiana na Paula. Sema tu ndo vile msiba, imebidi waende, imebidi mtoto apelekwe, imebidi mama wa mtoto naye aende, pengine kulikuwa na mila mila nyingine hizi huwezi ukajua, na ndio maana ilibidi wasafiri wote. Kwa hiyo iko hivyo. Yani kwa Faima kumuondoa kwenye familia ya Rayvanny inakuwa ni ngumu kwa sababu ni mzazi mwenzie, kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo atahitajika kuvifanya kwa pamoja. Lakini kama ndo kweli vile walikuwa wamerudiana kimapenzi, alafu sasa hivi tena Paula ama Faima, I mean Rayvanny amerudi kwa Paula, kuna watu wengine wameanza kusema jamani, sasa haya mambo si bora tu sasa Faima move on. Kwa nini yeye kuwekwa yani ile kwamba yaani unakuwa kama ni kitulizo tu. Yaani kwamba mimi kwa mfano nimegombana na yule nitakuja kwako. Nikimaliza tofauti naye na kuacha naondoka kule. Sasa unamwambia Faima, kwa nini usimove on kama Hamisa? Mwenzie siku hizi anacheza Nigeria, Dubai, Marekani. Lakini yeye na urembo wake anang'ang'ania Mnyakyusa kisa baby daddy. Kwa kweli hapana. Wengine wanamwambia Faima abadilike. Wewe anasema ila moyo wa Faima utakuwa sugu siku hizi. Huyu anasema moyo wangu una amani sasa, kapo yangu pendwa. Huyu anasema wanabadilishana UTI tu jamani. Mwingine akasema kwamba kama ni kweli mimi nina furaha sana warai, itakuwa mwendo wa furaha kwa sisi timu Paula. Kwa hiyo ndo hivyo. Mwingine anasema wataachana, wataachana siku Harmonize akirudiana na Kajala. Kwa kuna wengine wanaamini kwamba ipo siku Harmonize atarudiana tena na Kajala, alafu Rayvanny na Paula ikabaki tena kuwa story. Mwingine akawa anasema kwamba penzi lenyewe limepooza kama mazishi ya albino, ni pisheni mie jamani. Hapa bado kabisa hawajaanza. Lakini kwa kuwa Rayvanny ameshindwa kuvumilia na akaamua kuposti ile picha, basi mengi sana tutakuja kuyaona. Otherwise Paula awe amebadilika completely, yani kwa maana kwamba sasa hivi hatakuwa na mapenzi yale ama mahusiano yale ya kushow off kama ambavyo ilikuwa zamani. Unafahamu Paula naye pia amekuwa kuwa. Sasa anajaribu kuanza. Ina maana yale mahusiano ya kati pale, ina maana Paula naye imebidi amwache boyfriend wake kwa sababu alikuwa anatuambia yupo kwenye mahusiano. Na bila shaka hata zile zawadi za Valentine zilikuwa za ndoa kwa Rayvanny au watu walikuwa wana date chini chini. Yaani jaribu kuwaza na kuwazua sipati jibu. Anyway, ndio hivyo jamani, kwa wewe ambaye ulikuwa na maswali bila shaka umepata jibu kwamba hawa watu ni Walikuwa wameacha, I mean, wamerudiana kwa sasa, ni rasmi kabisa. Ni kweli walitengana na sababu kubwa ilikuwa ni Kajala kuenda kwa Harmonize ambaye kwa namna moja ama nyingine ni adui wa Rayvanny. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Rayvanny asingeweza kubaki pale, na Paula aliamua kufanya vile kwa upendo aliokuwa nao kwa mama yake. Aliamua kumwacha mpenzi wake kwa ajili ya kuambatana na mama yake. Leo hii kwa kuwa Harmonize hayupo, basi Rayvanny pia ameamua kurudi kwa mwandani wake, kwa sababu sasa hivi hamna tena stress na mambo mengine kama hayo. Hebu achilia komenti yako hapo juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph ni.